Ni kama masiala sasa natoka kwenye msitu. Nimenyanyasika sana. Ama kweli baada ya ziki ni faraja. Sasa naondoka. Naenda nyumbani sasa.
Unajua nini yako? Kwa sasa kidogo nina amani na hata uoga umenipungua kwa asilimia kubwa sana. Yaani tangu nifahamu namna ya kupambana na hawa vigagula.
Safi. Sasa ni muda wa kuungana na kumtafuta mmoja mmoja ili kumfundisha hii. Na imani tukiungana hakuna mchawi yeyote anaweza kutugusa.
Sawa. Nadhani ni huku.
Hivi.
Yeah.
Basi poa, twenzetu.
Oe, we. Ni kitu gani hiki mzee? Mbona kama sio kawaida?
Itakuwa ni mabadiliko ya hali ya hewa tu. Oya. Nini kile? Mkongwe. Mkongwe. Hello. Hivi kaka yuko wapi? Audhu bikalimati tamati min sharri ma khalaq.
Vipi mzee?
Ni ndoto kaka.
Yaani unanishangazaga sana mwanangu na ndoto zako za mchana hizi.
Hivyo ushangai. Tangu tumefika katika huu msitu asubuhi, hatuioni jioni, ni mchana tu.
Sio bure. Ni wazi kuna kitu hakipo sawa.
Oya, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na tuzidi kumuomba tutoke kwenye huu msitu kabla jua halijazama. Yaani kwa mauzauza ya huu msitu, alafu giza itukute hapa ndani, tutakuwa kwenye hali gani mzee wangu?
Sure. Yaani nahisi njaa hiyo as if sijala wiki nzima. Sasa sijui ni kwa sababu ya ile ndoto niliyoota.
Kwani umeota kitu gani?
Amekuwa mkubwa sana, hana anachoelezwa akaelewa. Ndugu wote hawamsogelei, wanamuogopa kwa kweli. Hii sijapendezwa nayo hata kidogo, inabidi nizungumze naye. Dada, dada Wini, samahani, naomba urudi katika umbo lako tuzungumze.
Tuzungumze? Una kitu gani cha maana cha kuzungumza na mimi? Hebu toka.
Oya, Ydon. Huku wapi tena?
Ile sio ndoto. Ni uhalisia wa kweli. Huku kote nimepoona ndotoni. Hii ni ishara njema. Mzee, tuendelee kusonga.
Bismillah. Kaka, hebu njoo.
Oa. Mbona zinakinaisha hivi?
Alafu mbona nimekula kidogo lakini najihisi kushiba hivi?
Sio wewe tu, hata mimi. Una uhakika ni biskuti?
Hata sina imani.